Na hope uko poa, nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni kukuburudisha na kukuhabarisha kwa yale matukio mengi ambayo yanakuwa yametrend ama yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa mastaa wetu ndani na hata nje ya nchi. Mara nyingi huwa tunakupatia vitu kama hivyo. Sasa kuna habari nyingi sana ambazo zimetufikia, au hata wewe mwenyewe huenda unafuatilia na unaona, ila nimekuletea issue fulani hivi kidogo nayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimzungumzia Mama Dangote pamoja na mume wake Uncle Shamte. Unajua hawa watu, ndio maana watu wanasema familia ya Diamond ni familia ya Waswahili, kwa sababu haliwezi likatokea kitu, yani hakiwezi likatokea kitu au haliwezi likatokea jambo lolote halafu eti ukawaona wao wamekaa tu wamerelax hawatolizungumzia ama ni vipi? Hapana. Sio watu wa design hiyo, wala sio watu wa stahili hiyo kabisa kabisa. Huenda likitokea jambo au kama mmewazungumzia basi wao wanamaliza. Kama limetokea kwa upande wa Instagram comment sijui, basi na wao wanamaliza huko kwenye page ya Instagram. Kama limetokea wapi na wao wanalipeleka huko kweni. Ndivyo walivyo na ndivyo maisha yao yanavyoenda. Ndio maana watu wengi sana wanasema hii familia ya Diamond ni familia ya Waswahili. Iko hivyo kama kawaida ya Mama Diamond ni mtu ambaye wa michambo, ni mtu wa majibu papo kwa papo. Ukimdisi tu, ukimfanya kitu na yeye hapo hapo anakutolea laki tena la nguvu, yani kubwa kuliko lako ambalo umempa. Sasa kuna story ambazo zina trend design fulani hivi kama Uncle Shamte ana hawala wake wa nje au ana mchepuko wake wa nje mbali na huyu mke wake Mama Dangote. Bana, iko hivyo, anafahamika kama Sasha sijui nani. Unakumbuka kipindi kile kulikuwa na zile story ambazo zinasikika hivi kwamba design fulani hivi kwamba huyu Uncle Shamte ana mchepuko mwingine nje ambao mchepuko ulikuwa tayari una mtoto, mpaka picha zikatrend zikamuonesha huyo mwanadada akiwa na mtoto mdogo, watu wakaziunganisha pale na picha za Uncle Shamte, watu wakasema unaona Mama Dangote, kibenteni chako huko tayari kishaika mambo mengine huko kinakula pesa, halafu kinapeleka kwa mwanamke mwingine. Hivyo ikaishia hivyo hivyo hivyo, ikaishia juu kwa juu, hatukusikia tena. Lakini sasa hivi story ni kwamba kuhusiana na huyu Mama Sasha Boy ambaye ni kwamba anayesemekana kwamba ni hawara ama mchepuko ama kipenzi cha Uncle Shamte ambaye niye mama, yani ndiye baba bosi wetu, ina maana ni baba wa Diamond wa kambo, lakini vile vile ni mume kipenzi wa Mama Diamond Platnumz. Huyu anafahamika kwa Mama Sasha kama Mama Sasha, yani Mama Sasha Boy ndo aliyeleta kizungumkuti kwenye mitandao ya kijamii, watu kusema kwamba oh, hivyo hivyo kimepanda kimeshuka na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mama Dangote baada ya kuona hizi stories zinazidi kusemekana sana, alafu inaona kama ile kama zinazidi kumpanda kichwani. Unajua kitu kinaweza kikasemwa alafu ukapotezea. Yaani makelele yanaweza kapigwa masikioni kwako ukapotezea tu, yani kwamba unaye vipi. Lakini yanavyozidi kuongezeka, yani kwamba yanakutibua na yeye unashindwa kuwa comfortable kufanya mambo yako, inabidi sasa useme jamani, inakuwaje sasa ya mambo, mbona kama yamezidi? Unajua kuna ile design fulani hivi kwamba yani kibinadamu ama kiakili za kawaida huwa mambo mengine yani inabidi tu hata kama sio muongeaji huyo aongee. Yaani ndio hapo kidogo kitu kitapoa. Sasa Mama Diamond naye ametoa lake, ametoa povu lake, na kama unavyojua ni mtu wa vichambo. Ameposti picha kwenye Instagram then akaandika kwamba yani jibu la Mama Dangote kuhusiana na huyo mume wake wanavyomdisi. Amesema kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Pia polepole ndio mwendo. Kikubwa ni kuhakikisha je, huyo unayemfuatilia unampata kimaendeleo? Bana. Haitajalisha umetumia muda gani kufika. Kwenye hashtag akaandika jipange upya. Bana, yani kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Yani wewe unaweza ukashindana na mtu wakati mwenzio hauwezi. Yani unaweza ukashindana na mtu ambaye hauwezi ukamfikia hata kwa dawa. Ina maana hayo ni mashindano. Sio kwamba na wewe unataka mafanikio, hapana. Unashindana namna ya kumfikia mwenzio, wakati mwenzio ukimfikia ile stage tayari na yeye ameshapanda. Kwa ndio maana hapo amesema nenda mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Pia polepole ndio mwendo. Kwa kikubwa ni kuhakikisha huyo unayemfuatilia unampata kimaendeleo. Yaani kwamba unajaribu kutufuatilia sisi, unajaribu kutudisi sisi. Sasa unatufikia hata kwa sekunde moja. Yaani kwamba kimaendeleo yetu ama stage ambayo tuliopo sisi, wewe ambaye unatufuatilia unatufikia hata kwa theluthi. Yani ndio kitu ambacho anakimaanisha Mama Diamond. Ni kwamba haitajalisha umetumia muda gani kufika. Afa akasema jipange upya. Kwa hili ni dongo letu ama ni dongo lao ama ni dongo lenu ambao mnadisi Mnamdisi sana Uncle Shamte kwamba yani kumwambia kwamba yani ana hawara mwingine huko nje anayefahamika kwa jina la hiyo Mama Sasha na vitu vingine kama hivyo. Kwa mama mjengo au mama mwenye mali yake, aha, huyu mke wa huyo Uncle Shamte ambaye mnamdisi amesema na yeye ametoa lake la moyoni kwamba yani ni kwamba yani nendeni mwendo wa polepole, alafu nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano, alafu uhakikishe kwamba huyo unayemfuatilia kwamba unampata kimaendeleo, alafu akakwambia jipange upya. Kwenye upande wa comment, amejibu sasa, unajua amejibu yani ni kwamba watu kwenye comment wameongea vitu vingi, alafu Mama Diamond kama kawaida yake ni mtu ambaye hawezagi kukaa kimya, na yeye akawa anajibu pale pale kwenye comment. Kama huyu mwingine akasema kiboko yako ni Mama Sasha Boy, yani Mama Sasha Boy ndio huyo hawara wa Uncle Shamte. Sasa Mama Dangote akamjibu akamwambia basi hawara au mzazi mwenza, hata picha moja ya familia hamna, au baba na mtoto, huo yani huo uhawara au uzazi sijaona, naona majengeka tu hayana kidhibiti hata kimoja. Yani kwamba huo uhawara au hata huo uzazi mwenza, hata picha moja ya familia hajawahi kuifuma. Sasa kama unavyojua baba na mtoto mara nyingi sana huwa lazima picha zipigwe na vitu vingine kama yeye, sasa hajawahi kuona. Kwa anasema kwamba yani anaona kama ni majengeka tu hayana kidhibiti hata kimoja, yani yeye hana ushahidi. Afadhali hata ingetokea ushahidi angejua kabisa kwamba bana provement ni hapa, nimeprove, nimeona kweli kitu kipo kabisa. Kwa hiyo hata yeye pia mwenyewe angesema kwamba angekuwa na kitu cha kusema, lakini anasema kwamba haeni ni kwamba ni majengeka tu hayana kidhibiti hata kimoja. Yani hajaona picha, hajaona ukweli wote kuhusiana na hilo. Unajua kuna mwingine aka comment, comment nyingi sana, comment nyingi sana. He, kama huyu hapa alicomment pale, ndo huyu aliyesema kwamba kiboko yako ni Mama Sasha. Mama Sasha ndo huyu ambaye inasemekana ni hawala wa huyu. Lakini mwingine akasema kwamba jibu lako sawa mamu. Huyu mwingine akasema aha kabisa dia, mwenye kumiliki mume ndio kiboko, sio umefanywa hawara alafu haujifanyie kiboko. Ndo hapa Mama Diamond akajibu kuhusiana na uhawara na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna nyingine akasema asante kwa ujumbe. Mwingine anasema mbona mama, mbona Simba analalamika kuna shida nyumbani alafu wewe unacheka. Kuna posti fulani ambayo Diamond ameposti na kusema kwamba hatoweza anarudi nyumbani kidogo, kuna matatizo ya kifamilia Tanzania ametoka, hivyo anahisi hatoweza kuhudhuria vizuri kwenye hiyo uzinduzi ama hiyo party ambayo ya nanilia ya kipenzi chake kuzindua albamu yake, kuhusiana na Tanasha kuzindua albamu yake ambayo ilikuwa ni usiku wa jana tarehe 31. Sasa mpaka sasa hivi hatujajua ni shida gani ambayo imekuta hii familia, ila chochote kitakachotokea basi tutakujuza. Ila kuna watu ambao wamecomment kwamba Mama Simba, mbona Simba analalamika kuna shida nyumbani alafu wewe unacheka. Mwingine anasema bosi Mama Dangote, huyu anasema asante, huyu anasema kiboko ya Hamisa, huyu anasema sasa nifafanulie hiyo posti yako kumaanisha ehe hakuna jackpot. Anasema aha, sasa nifafanulie hiyo post yako kumaanisha hakuna jackpot au ni vipi? Sijajua na wewe amemaanisha nini, ila ndo hivi yani kwamba watu wanasema kwamba mwenzako analalamika huku kuna issue aha nyumbani, alafu wewe unacheka cheka tu na vitu vingine kama hivyo. Mwingine akasema mwanao anarudi sababu kuna matatizo ya kifamilia, alafu we unaposti kuna tusi hapa hivi, wewe mama na binti yako mna nini? Naanza kuichukia hii familia ise. Mama Dangote akamjibu akamwambia nawe pia umekufikia kama una shobo na sisi pia. Bana, nawe pia umekufikia kama una shobo na sisi, akamzomea pale pia bana, yani kamwambia ni kwamba mwanao anarudi Tanzania kuna matatizo ya kifamilia, alafu wewe unaposti vitu kama hivi hivi. Wewe binti hivi hivi, we mama na binti yako mna nini? Sasa hapa binti yake ni nani? Naelekea ni Esma. Akasema kabisa kwamba anaanza kuichukulia hii familia. Mama Diamond akamjibu akamwambia nawe pia aha umekufikia kama una shobo na sisi pia. Aha. Bana, iko hivi aisema. Mama Diamond ni mtu ambaye huwa hawezagi kukaa na kitu moyoni. Ukimwambia hiki yeye anakujibu pale pale. Ni mtu ambaye hawezagi kuvunga. Kwa kutokana na hilo watu wengi wanamhukumu mume wake au huyo Uncle Shamte kwamba ana mchepuko mwingine nje ambaye anafahamika kwa jina la Mama Sasha Boy, naye ameamua kusema, ameamua kuingilia kati huo ugomvi na kusema kwamba nenda mwendo wa pole pole, ehe, na wa mafanikio sio kimashindano. Alafu uhakikishe kwamba huyo unamfuatilia unamfikia kimaendeleo, sio unamfuatilia tu wakati hata theluthi moja hata chembe ya kumfikia hauwezi kuwa nayo. Kwa hapo atawaambia kabisa tujipange upya. Kwa hiyo ukitaka tena kumfuatilia Mama Diamond Ukitaka tena kuifuatilia hii familia basi ujipange upya, alafu hakikisha unawafikia kimaendeleo. Bana, sijui mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii habari, hivyo nakupa uhuru ku drop comment yako kwa habari nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe channel hii, nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakuta alama kengele, pia utaibofya. Usisahau ku like, ku share, lakini vile vile utatoa maoni yako kuhusiana na hii habari, kuhusiana na huo ujumbe wa Mama Diamond ama ile povu, bana, ama hiko kichambo ambacho ametupatia na vitu vingine kama hivyo. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.